Yes, wahenga walisema ya kwamba usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Dar es Salaam Young Africans, mamba wamemcheka na mto amemvuka. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo na Listen MURO, mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Tukumbushane tu ya kwamba Prince Dube ndiye ambaye ameleta furaha kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. E bwana, uko sawa sawa?
Tuntu, mimi niko vizuri sana, mambo yanakwenda, lakini sio kama ya wahenga, kwa sababu umeanza kuwaua wahenga.
Mambo yanakwenda. Walisema usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Mamba kachekwa na mto amevuka.
Kwa hiyo wahenga hawaamini,
Waamini macho yao.
usiniambie
Mchezo nini? Kwa 2-2 kwa 4-4.
kwa mbili,
Kwa 2-2 kwa 4-4.
sio kwamba haiwezekani.
Ya kwamba
Watu sasa hivi wanamdharau mkunga na bado uzazi wanapata. Wahenga hawaamini.
Karibu JM News TV.
Nakushukuru sana Saidi Tuntu, nimekaribia kwenye gaya gaya hili adhimu. Naam.
Unajua leo tulikuwa tuna sikukuu kubwa kweli kweli. Simba Sports Club wamecheza na Azam Football Club, lakini huku tukapata sikukuu nyingine kabisa yenye ladha munakash kweli kweli, kwa maana Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Mechi yao hawa haijawahi kuwa nyepesi hata kidogo.
Uko sahihi Tuntu, mechi za mwambao wa bahari ya Hindi, timu zote nne ulizozitaja zinapatikana kwenye mwambao wa bahari ya Hindi, Indian Ocean Shores, Coastal pale Tanga. Hawa watatu ndio watunisha na misuli wa jiji la Dar es Salaam, wote walikuwa uwanjani.
Bandari Salama hiyo inaitwa.
Hatari kabisa.
Ni mechi dume kweli kweli, lakini nataka tuitizame hii Dar es Salaam Young Africans, Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo kwa kweli imeibua msisimko mkubwa kweli kweli.
Sana. Oh yes.
Dakika 90 mpaka kipindi cha kwanza ilikuwa hakuna kitu kabisa hapa, lakini pakavu kabisa.
Yeah. Pakavu.
Kipindi cha pili dakika ya 87, Dube muuaji anayetabasamu ndo ambaye ameleta furaha kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Nini kilikosekana kipindi cha kwanza ambacho kipindi cha pili Mwalimu Pedro alikwenda kukisolve na kuweza kuleta ushindi huu wa Dar es Salaam Young Africans?
Yeah. Swali zuri sana Tuntu. Nini kilikosekana? Nini kilikuwa kigumu first half, ambapo second half mchuzi juu ya ubwabwa ukapatikana. Sana kusema hii sherehe watu wamekula chakula kikavu kwa dakika 87, tatu zilizobakia ndo mchuzi unafika.
Ndio.
Kwamba tuliomwagiza mboga amekuja, watu wanakaribia kumaliza sinia. Ya sasa watu wakasema isiwe kesi bwana, hata huo huo mchuzi tutaruka nao, nyama tutaruka nazo, maharage tutaruka nayo, na sherehe itaendelea kuwa nzuri. Bahati nzuri ni kwamba mechi ilipelekwa makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma, uwanja wa Jamhuri, kutokana na vile vigezo vya bodi ya ligi, hasa usimamizi wa mashindano, wakizungumzia uhafifu wa pichi ya Mkwakwani kwa sababu ya namna ambavyo imekosa vigezo kwa kupeleka mechi ya aina hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa katika uwanja wa Jamhuri si uwanja mwepesi sana, kwa sababu ni vile viwanja vya mikoani ambavyo hata kama utaviboresha kwa kiwango gani bado havitakuwa kama uwanja wa Mkapa, bado havitakuwa kama uwanja wa nyasi bandia kama Chamazi, bado mpira hautatembea kama KMC japokuwa nyasi bandia, japo haitakuwa kama Isamuyo kwa yule ubora wa pichi.
Ndio. Ndio.
At least kuna baadhi ya viwanja utasema wamefanikiwa ni nyasi asilia, lakini hivi vingine kama Jamhuri na kadhalika bado ni standard ya kawaida. Usitegemee utaliona lile soka biriani, mpira sambusa, au sio? Lakini bado utaona ile determination ya wachezaji wa timu zote mbili ndio ilikuwa topic ya msingi. Tunafahamu kabisa kihistoria, tunafahamu kabisa kitamaduni kwenye soka letu kuna vidabi vidogo huwaga vinaundwa, ukiacha Kariakoo dabi, si Mzizima dabi, si Dar es Salaam dabi, timu ambazo kihistoria huwa zikikutana mambo yanakuwa magumu, ni pamoja na huu mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal. Simba wao ukitoa Yanga na Azam huwa wana mchezo mgumu sana miaka hiyo, ilikuwa dhidi ya Toto Africans. Mpaka watu wakasema Toto wana vinasaba na Young Africans, kama wanavyosema Coastal wana vinasaba na Simba Sports. Hizo ni dalili tu ambazo huwa tunasema zinatokea baada ya kuiona mechi ngumu. So ulikuwa unaona pamoja na kuwa Coastal hawana yale majina makubwa tuliyoyazoea, Coastal hawana tena Mwamnyeto, hawana tena Ibrahim Ame, hawana Ayubu Lianga, hawana Abdul Suleiman Sopu, sio? Hawana kundi la kina Vincent Aboubakar, kina Mubaraka Hamza Gamchia, hawana kina Victor Akpan, lakini wana hao hao kina Grayson Gerard Gwalala, sio? Wana kundi la kina Geoffrey Manyasi, kina Meshaki Abraham Wamita, kundi la kina Bakari Suleiman Msimu, goalkeeper Wilbol Maseke, kijana wa zamani wa Azam, KMC na kadhalika.
Ndio.
Sasa pamoja na kundi hilo, bado wanafahamu utamaduni wao kwamba Coastal kupoteza ama kudondosha alama dhidi ya Young Africans haipaswi kuwa kwa gharama yoyote.
Ndio.
Na ndio maana umeiona mechi imekuja mpaka dakika ya 87. Huwa hapa hatuzungumzi quality, huwa hatuzungumzi nafasi zilizopotezwa, huwa tunazungumza determination, au sio?
Ndio.
Yale malengo na wanavyoyapambania ndani ya mchezo, kwa utamaduni wa mchezo wao, utategemea game hiyo. Players watakupa 100%. Utaona mpaka golikipa Maseke akafanya saves za kibabe.
Hakika, hakika.
Dube kuna moja alitani ndani ya box kapeleka mpira kwenye engo sahihi kabisa, bottom corner, kona ya chini kwenye mwamba pale. Ile mtoto amefanya ile full stretch, kaukunjua mwili na mbavu zote, au sio? Kama ungekuwa unapima rula pale, ule mkono alivyokunjua kupitia kwenye kwapa kwenda kwenye mbavu inasoma nyuzi 180, maanake mstari mnyofu.
Ndio.
Sasa ukishaona zile action zinafanyika, au kina Gwalala ameitwa nje karibia mara mbili tatu kwenda kutibiwa, unaelewa hapo watu wameamua kutoa mechi. Kwa mimi nimependa game ilivyokuwa inakufikirisha useme Young Africans hichi unachokwenda kukipata, hata kama utavuna dakika ya mwisho ya mchezo, end of the time utasema kweli vijana wametupa game.
Ndio.
Utakumbuka first half wakati inaisha, watu wanaenda half time, Pacome aliitisha kikao kidogo, kama unakumbuka.
Ndio.
Ukiona player ambaye sio kapteni wa timu havai kitambaa mara kwa mara, lakini inafikia time wanakwambia okay, wanangu, tunajua Pedro Gonçalves ana mengi ya kuongea kwenye dressing room, tunajua kuna vitu tactical ataenda kutuambia, lakini mimi naona kama kabla ya kufika kule niwape tuition kwanza.
Ndio. Ndio.
Akapiga somo lake la dakika 2, okay wanangu tuanze tu, au sio?
Hawalipii ada kabisa tuition hiyo.
Ya bure. Okay wanangu tuanze tu tukamsikilize mwalimu, yeye ndo alikuwa nje ametuona kwenye mstatili tunachokifanya. Sasa yote hiyo huwa inakuja baada ya kuiangalia nature ya team, ukiplus na series ya games ambazo umeshawahi kukutana. Inaweza kuwa ukifuatilia kwenye series ya mechi zilizopita, unaweza kuta mechi 5 zilizopita Young Africans kashinda hata zote, lakini hakushinda katika
Yaani ushindi ukajitawala.
namna ya urahisi, very sure.
Ushindi ukajitawala.
Kwa utaona iliwahitaji Coastal kudefend na watu wanne kwenye eneo la katikati ya kiwanja na watu wanne kwenye eneo la chini, na kuna wakati Coastal mpaka walikuwa na watu watano katikati ya kiwanja, kina Momita, Bakari Suleiman Msimu, zungumza kina Gwalala au kina Geoffrey Manyasi, kina Ali yule kijana, au sio, Saidi, sawa.
Ndio.
Unamkuta Maabadi anasimama peke yake juu, ndio apambane na Jobu pamoja na Frank Yasinki. Na kwenye bloku yao ya chini ya watu wanne bado utaona defenders kina Aidan Alexander Erasmus, au sio? Bado utaona watu kama kina Ali Ramadhani Oviedo, mpaka uje umfikie golikipa hapa na wenzake kina Harub Suleiman, ufanye kazi kweli. Lakini bado Yanga kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja akiwa na quality nzuri atakusaidia at least hata kwenye zile moment ambazo hufikirii kuna kitu kinaweza kutokea akakifanya.
Ndio. Sema unexpected happen.
Very sure. Kwa hiyo utaona hata zile pasi ambazo mara nyingi nasema zinapitishwa kwenye corridor ngumu, utaona zilipitishwa nyingi. Pacome kuna pasi aliifanya ambayo tunasema hii inahitaji quality. Kama anapiga ndani ya box akaupitisha mpira katikati ya miguu ya defender, sema unamzungumza Mohamed Doumbia alikwenda akaubutua mbali badala ya kuweka kwenye wavu. Sasa zile ndo tunasema details ndogo ndogo za timu yenye wachezaji wenye daraja fulani, kwa sababu ikitokea timu ina defend na watu karibia 9, wanne afu watano mbele yao, mtaishia kama mnataka tu kujaribu ni kubabatiza.
Ndio.
Dube ametani mara ngapi? Kila akitaka kukevu mpira kuna wanaume wawili wameenda kublock pale, aidha apige nje au atafute engo ngumu. Hata bao ambao amekuja kulifunga dakika ya 87 linakuhitaji ujitoe sana, Inachopiwa cross katikati ya msitu wa walinzi na wachezaji wenzake, uwe na ile courage ya kusema haijaisha, hebu ngoja niendelee ku try and try and try. Na imagine mechi inakuja kufa, timu imeshabadilika kwenye system ya kucheza na striker huyu, mwalimu ameamua kuchezesha striker hao, ndio unaenda kuwa overload.
Moja, wawili.
Si mko wengi ndani ya boksi, striker mmoja mtamudu, viungo watakuwa nje ya boksi, wanakuja wanachelewa kwenye matukio. Tukiwekea strikers wawili, maanake mtakuwa mna ubizi wa kudili na strikers wawili.
Manake pia tumsifu Pedro kwa uwezo wa kusoma mchezo.
Yes. Na makocha wengi nimegundua hichi kitu Tuntu, miaka karibia 10 iliyopita, tangu mapinduzi ya televisheni, hasa haki za matangazo kwenye ligi yetu, unaweza ukaona timu nyingi za madaraja ya kati zinaitwa mid table teams ama madaraja ya chini, bottom table teams, ukicheza nazo na striker mmoja zinakutengenezea mkakati mzuri wa kudili na wewe, na unaweza ukaona hii mechi mbona ngumu kwangu.
Ndio.
Ukichange plan ukaenda na strikers wawili, mechi nyingi hizo timu kubwa zinashinda, kwa sababu unasema okay, center back na kiungo mkabaji, watu watatu walikuwa wanadili na huyu, ukimuongezea striker mmoja wanaanza kuwa busy kudili na striker hao.
Ndio. Mmoja, wawili.
Hapo ndipo ambapo mara nyingi timu ndogo zinaanza kupoteana kwenye plani yao ya kujilinda. Ni kitu ambacho unapiga saluti, unasema Pedro Gonçalves na jopo lake la benchi la ufundi walikuwa wana kila sababu ya kuhakikisha wanasoma game plan ilivyokuwa ya Coastal Union chini ya kocha wao Mohamed Muya, lakini wanaleta solution.
Ndio.
Tunasema mwalimu bora ni yule ambaye ataleta majibu kwenye nyakati ngumu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo utaona Young Africans, moja kati ya maeneo ambao wamefanikiwa kucapitalize ni solution iliyotakiwa pale mbele, kwa sababu wakati wa kujilinda Young Africans walikuwa comfortable. Moment nyingi za mchezo defenders wao walikuwa wanachezea zaidi mpira kuliko kuzuia. Moment kubwa viungo wao ni wanacheza kwenye eneo la Coastal, tunasema kwenye final third kule kwa Coastal. Ukiona timu muda wote inapiga kambi na viungo wake muda wote wako kwenye boksi lako, ujue vile vipande viwili vya katikati na mbele umeshavimudu.
Ndio.
Hawa wa nyuma huwahesabu sana. Msheri mara chache sana ameitwa kwenye action za kufanya uokozi kwenye mashambulizi ya Young Africans, si ndio? Yes. Kwa hiyo utaona solution ilikuwa ni nini kinahitajika. Ndio maana amekuja ameingia Andy Boyeli, ameingia Lassine Kouma, ambao wote hawa walitakiwa kwenda kulainisha. Nimeona pia Shadrack Isakaboka, si ndio? Wote walitakiwa kwenda kuhakikisha wanatoa solution kwenye eneo la juu, kitu ambacho kimewalipa. Na mimi binafsi bado narudi pale pale nasema game za aina hii ingekuwa hizi timu zinatoa katika kila mchezo, ligi ingekuwa imara zaidi ya ilivyo sasa hivi, sababu unamuona Coastal anavyouma meno, anapoteza dhidi ya Yanga, utafikiri kapoteza dhidi ya timu ya kawaida, sababu anaamini ilikuwa wanamudu, lakini kwenye kuimudu lazima uhakikishe kila dakika ya mchezo concentration yako, kwa Kiswahili kizuri, ule umakini ndani ya mchezo unaendelea kusaidia, kwa sababu wameuawa katika moment ambayo timu kubwa huwa hazikati tamaa.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio kitu character inayo define timu kubwa.
Wakati nyinyi mnaendelea kuchoka, wao wanasema sisi tunakuja.
Hiyo ndio tabia ya timu kubwa, inajionyeshaga hivyo, kwa sababu tabia ya timu kubwa ni kwamba tutaendelea kujaribu kadri inavyowezekana mpaka mwamuzi atakaposema inatosha, mechi yenu imeishia hapa.
Ndio.
Ndio timu kubwa inachokifanya, sio timu ndogo.
Ndio.
Wewe inasema tutajilinda vizuri tusikutane na haya madhara mpaka mwamuzi atakapofuliza filimbi. Sasa nitakwambia tu kitu kimoja, kati ya kujilinda na kushambulia, kitu kigumu zaidi ni kujilinda, kwa sababu huwezi ukashikilia bomba full time, kwa sababu kadri unavyoshambuliwa kuna gaps unaanza kuzionyesha.
Hakika, hakika. Unapoteza ile concentration.
Sasa kwa sababu unapojilinda akili nyingi na nguvu inatumika.
Ndio.
Sasa kwenye football energy na concentration ni vitu vinakwenda kama mapacha. Nishati ikishuka umakini utashuka.
Parallel tunasema hivi.
Nishati ikipanda umakini utapanda.
Hakika.
Ujambo lakini asante.
Na niko vizuri. Umeeleza vizuri kabisa namna gani Dar es Salaam Young Africans na sehemu waliokwama kipindi cha mwanzo, lakini kipindi cha pili wakaja wakabadilisha matokeo, japo ni dakika za jioni kabisa. Lakini leo kabla sijaondoka bwana, nataka nikwambie sasa, wewe ufanye machaguo hapa. Una Mpanzu, una Pacome, una Selemani Idi huyu, Idi Nado. Unaondoka na nani? Mmoja wanake aanze, mwingine akae benchi, mwingine atoke kabisa moja kwa moja.
Usinichonganishe mimi. Mtego wako ushaupata. Basi huwezi amini. Hao mimi nawachukua kama ifuatavyo kwenye mechi inayokwenda extra time dakika 120. 45 za kwanza Pacome, akichoka Mpanzu anaingia, alafu mechi ikienda dakika 120 Nado atampokea Mpanzu.
Asa wewe mjanja sana bwana.